Ushuhuda wa pili, akawa anasumbuliwa na shida, ananiambia anaumwa sana, mara chembe ya moyo, mara tumbo, mara mimi nikawa namwambia njoo kanisani, akawa anakuja hivyo hivyo, mara nyingine haji hivyo. Kwa hiyo rafiki yangu akawa anasumbuliwa sana kiasi kwamba hawezi kufanya kazi. Yaani kuna namna kwamba kuinama alikuwa hawezi. Akaenda hospitali akaambiwa na uvimbe, mara na vidonda vya tumbo, chembe ya moyo, vyote hivyo alikuwa navyo. Mimi nikamwambia usiache kuja kwa Mungu, Mungu atakuponya. Akawa anakuja, alikuwa ameandikiwa hadi operation. Jumapili moja ya mwisho wa mwezi wa kwanza akapata neema ya kuja mahali hapa. Kwa hiyo alipokuja hiyo Jumapili, baba akamuonekania, akamuombea kwa hapo hivi. Akamwambia ninaona uvimbe, naona operation kwako. Kweli mimi niliinama nikamshukuru Mungu kwa sababu Mungu akishaona tatizo analitatua. Basi akamwambia naona operation kwenye tumbo lako, una uvimbe. Yaani baba alimwambia Tanzania ni, yani si unajua baba yetu huwa anaona, eh? Kwa hiyo kama alivyoambiwa hospitali ndivyo alivyoambiwa na Mungu wa mahali hapa. Akaambiwa ni mzima, aende akapime. Akakaa kwenda kupima kama wiki mbili, akaenda hospitali akapima, akaambiwa umekuja kufanya nini? Huna uvimbe wala huna nini. Kwa hiyo yani ni mzima kuanzia hapo mpaka leo. Alikuwa hawezi kula ugali, wali, chochote, yeye ni uji. Angalia hii afya tu. Ile ilikuwa anakula uji au mtori, vyakula vile vilaini. Wali alikuwa hawezi, ugali ali, ndizi, la kama ni ndizi iwe ni ile yenye mchuzi mwingi, alikuwa ali. Lakini leo juzi akanipigia simu baada ya kutoka ibadani, akaniambia mimi nimepona. Nilimshukuru Mungu sana. Akaniambia mimi sasa hivi nimepona, nakula kila kitu, nakula chakula kilicholala, anakula makande, maharage, wali, kila kitu, ni mzima rafiki yangu. Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili yake.
Wakati una hilo tatizo la uvimbe, ni jambo gani ulikuwa huwezi kufanya?
Kuinama, hata kuosha miguu.
Kuinama hata
Kuosha mguu upande huo hapa.
Tunaomba iname ili ututhibitishie kwamba umepona. Unaweza ukapiga makofi mbele za Bwana. Haleluya.
Alipoambiwa neno baada ya kuombewa kwamba akaangalie kwa sababu amepona, akapime tena, ulirudi hospitali?
Ndio baba.
Ehe, ikawaje?
Nilipofika tu kwa daktari ananiambia, mbona humu umekuja kufanya nini?
Kwani alikwambia bila kukupima au alipima kwanza?
Nilipofika tu aliniambia hivyo kwanza. Nikamwambia, nikampa karatasi, akaniambia ngoja kwanza nikakupime tu lakini hauumwi. Vipimo vikaonyesha sina uvimbe tena.
Una uvimbe?
Tena.
Sasa mshangilia Yesu kwa makofi. Ehe. Uliposikia hiyo taarifa ulifanyaje hapo hospitali mbele ya daktari?
Nilisema asante Mungu, hata majibu sijabeba.
Majibu uliyaacha hapo hapo.
Nilikimbia nje nikaenda kama mahali nikalia, nikamaliza nikacheka.
We.
Afu nikasema simwambie Mama Michelle kwanza.
We. Ni nini kilichokufanya ulie alafu ukacheka ukakimbia? Ni nini kilichosababisha ufanye hivyo?
Nilikuwa naumwa baba, paka namwambia Mama Michelle, kwa nini umesogeza harusi yako mbele, utakuta nimekufa.
We. Aya, kwa hiyo ulikuwa umefika mahali pa kukata tamaa.
Nilikuwa siwezi hata kunyanyuka kitandani, na nasogelea dirishani ili niweze kunyanyuka baba.
Operation walikuwa tayari umeshakuandikia
Hapana, niambia nikirudi nitapelekwa KCMC.
ili ufanyie operation.
Ndio baba.
Gharama zake ulikuwa hujazijua.
Hapana.
Ulikuwa na uwezo wa kulipia gharama za operation yako?
Hapana baba.
Jamani.
Nilikuwa siwezi kwa sababu najitibu mwenyewe. Najitibu mwenyewe baba.
Ulikuwa ujue kama ungeweza kugharamia gharama za hospitali.
Kwa sababu baba, kipindi cha nyuma mwaka mmoja na nusu
Hebu geukia kule wakuone.
nilikuwa naenda sokoni nafanya biashara ndogo ndogo. Nauza, ikifika saa 9 siwezi kukaa, nalala hapo chini nauza.
Unalala chini kwenye biashara yako.
Ndio baba.
Watu wanakupita wanakuangalia ulivyolala hapa.
Nawaambia tu nimeamua.
Umeamua. Lakini siri ni ya kwako mwenyewe.
Nakusanya 1000, 5,000 mpaka inafika siku nyingine 50,000 naenda hospitalini. Nikinywa dawa wiki ijaisha, naumwa tena, naenda hivyo hivyo na kukusanya kidogo kidogo. Nilijitibu mwenyewe kwa mwaka mmoja na nusu.
Wewe mwenyewe?
Ndio baba.
Hakuna mtu aliyekuwa anakuhudumia?
Hapana.
Jamani, mnamuona Mungu alivyo mwema jamani. Hebu jaribu kupiga mahesabu. Hiyo kesi ingekuwa ni wewe ndio umeipata. Yaani uko peke yako unahangaika, unatafuta hela ya kula tu yenyewe unaikosa, alafu unahangaikia ili upate hela ya kwenda hospitali ujitibu angalau uishi. Unaikusanya hiyo unaenda kuwapa madaktari, lakini tatizo linabaki pale pale. Unanunua dawa upati msaada wa zile dawa. Unakuja kwa Mungu anayekuondolea tatizo bila gharama yoyote. Labda tumuulize swali. Uliombwa shilingi ngapi ili upate uponyaji?
Nilikuwa hata maishele kiniambia njoo kanisani, namwambia, nasema anajua kweli ninavyoumwa. Hata nikienda sitapona.
Yaani imani yako ilikuwa imeondoka tayari.
Ya subirie tu aje anizike.
Haya. Umewahi kufikia hiyo stage kweli jamani? Sasa hebu fikiria Mungu anayefanya mambo ya namna hii. Tunakosaje kuwa na sababu ya kumshukuru? Lakini elewa wazi kwamba mkono wa Mungu unaweza kufanya hata pasipo imani yako pia.
Amen.
Amen.